Cha miungu kukosa uhalali wa kumiliki juu ya nchi na mji. Toba juu ya ardhi na mji husababisha kiti cha enzi cha miungu kukosa uhalali wa kumiliki juu ya nchi na mji. Toba juu ya ardhi na mji husababisha kiti cha enzi cha miungu kukosa uhalali wa kumiliki juu ya nchi na mji. Toba juu ya ardhi na mji husababisha kiti cha enzi cha miungu kukosa uhalali wa kumiliki juu ya nchi na mji. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ilinajisika lini? Adam alipokosea, laana ya Adam haikwenda kwa Adam moja kwa moja. Laana ilienda kwenye ardhi yake. Akaambiwa, kwa kosa hili ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi haikufanya kosa lolote, lakini ardhi ilibeba baraka za Adamu. Kila kitu cha Adamu ili afanikiwe kuwepo duniani kimeungamanishwa na ardhi. Kwa hiyo ili adhabu itokee, ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya Adamu. Na mtu wa pili kufanya dhambi, watatu nafikiri alifanya Adam na Eva. Mtu wa tatu kufanya dhambi anaitwa Kaini. Kaini alipomwaga damu ikagusa ardhi, Kaini akaambiwa ardhi imelaaniwa kwa sababu imepokea damu ya ndugu yako. Kwa hiyo ardhi ililaaniwa baada ya dhambi kutokea. Sasa ndio maana Mungu anaporejesha ufalme, kitu cha kwanza akafungua ofisi inayoitwa ofisi ya ukuhani na ufalme, ili uweze kumiliki mahali. Kanuni ya kwanza kabisa, kabla hujajua kuna kiti cha enzi, hujagusa viti, kanuni ya kwanza ni toba kwa ajili ya ardhi ya eneo kwenye mji, mji ambao una kiti cha enzi. Hicho kiti cha enzi kimeasisiwa na waanzilishi wa mji, na walikiweka kiagano, na kipo kihalali na kinapiga watu kihalali. Sasa huwezi ukaingia kwenye mji ukaanza kukemea kiti wakati kina uhalali kamili, kitakupiga. Ili uhalali wa kiti usiwepo kwenye mji, kitu cha kwanza ni toba kwa ajili ya mji. Toba juu ya mji husababisha uhalali wa utendaji kazi wa kiti uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na maombi ya toba kwa ajili ya huu mji kabla hatujafika hapa, hata hatujafika Lungo, tumekuwa na toba ya kina kwa ajili ya ardhi ya Lungo na mji wa Lungo. Lakini toka tumeanza semina mpaka jana tulikuwa tunatembea kwenye toba. Kazi ile toba ni kushughulikia uhalali wa kiti, kwa sababu kilimilikishwa kihalali. Unapofanya toba juu ya kile ambacho kinakipa kiti kutenda kazi, kiti kinakosa nguvu au kinakosa sheria ulimwengu wa roho kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13 hadi 15 na Yeremia 5:1. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13 hadi 15. Tutakwenda na Yeremia 5:1. 7:13 hadi 15, Nyakati wa Pili. Nitakwenda kusoma. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kitabu cha Yeremia 5. Yeremia 5:1. Biblia inasema, pigeni mbiu huko na huko katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali. Ulishaona mji unafanya dhambi? Eh? Ulishaona mji kwamba huu ni mji unafanya dhambi? Sasa kwa nini aseme nami nitausamehe mji huo? Nami nitausamehe mji? Hajasema watu, mji. Sasa katika mji kuna watu wananajisi mji kwa kusimika viti vya enzi vya miungu na kuachilia uharibifu kwenye mji, na dhambi ikiingia kwenye mji, uovu ukiwepo kwenye mji, Mungu huo mji unatengwa na uso wa Mungu, na matokeo yake viti vya enzi vinafanya kazi kwa uhuru kabisa. Kuna mifumo ya uovu inatenda kazi. Sasa nasema akipatikana angalau mtu mmoja kwenye mji akakaa kwenye maombi ya toba, anasema nitausamehe mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaeleza pale mbele kidogo. Lakini anasema akizifunga mbingu isiweko mvua, akiamuru nzige kula nchi. Ukisikia mbingu zimefungwa, wapendwa, mtapiga maombi tatu kavu, hakuna kitu. Saba kavu, hakuna kitu. Ah, Bwana tupige 21 kama za Daniel. 21 zinaisha, alafu patupu. Useme sasa tupige kama za Bwana Yesu. Jamaa, sasa tujifunge mkanda siku 40, tupige pao. Kama mbingu zimefungwa, mnalala na njaa, mnashinda njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajiuliza sasa ulitokaje? Wakati nipo kule jangwani na nang'ang'ana, ni wakati nilikuwa darasani. Kwa hiyo nauliza, je, kwa nini niko hapa? Upo kwa ajili ya 1, 2, 3. Natokaje sasa? Unatoka hatua ya kwanza, omba hivi. Nilikuwa ninaomba na kuomba na kuomba, hakuna matokeo. Nilipojua sema sasa nitarudi kwa mwenye anayesikia maombi, alafu tuweke kikao. Kwa nini hutaki kujibu maombi yako?
Akasema sababu naomba vibaya, sasa nisaidie kuomba vizuri. Tukaanza kukaa kikao, michakato ikaanza ya maombi. Kitu cha kwanza nilikuwa nalalamika sana, nikija naomba kumbe nalalamika. Nilikuwa naomba lakini siombi, nalalamika. Naona watumishi wenzangu mambo yanaenda kirahisi, hapo kwenye semina kuna saa napita nasikia kwa mikutano na rindima. Ya Mungu, kwa nini mimi? Yaani mimi tu nimekabwa, siwezi hata kwenda kwenye fellowship. Yaani nilikuwa naenda Jumapili hadi Jumapili, lakini ole wao nipate nafasi ya kusimama, hayo mafuta nafaa kumwagika kama mvua. Mwana wakati nipo kule nilikuwa napiga injili njiani, nilikuwa napata kichwa cha somo alafu nafundisha kama nipo kwenye ibada kama hivi, lakini nasukuma baskeli na mkaa na roba, kuna viroba vile vya kilo nani, vya kilo 50 vinapangwa vitatu, alafu chini kuna nani, kuna roba linakaa huku na huku la gunia, alafu vinapangwa cha kwanza, cha pili, cha tatu. Nikajia baskeli huko nyuma hunioni kama kuna mtu, unaona viroba vimejipanga na huko chini kuna mateja yamekaa kushoto na kulia. Yote natamani nipate faida nikale. Kuna siku mtu akaniambia, sema mpendwa, punguza hii mizigo. Ni mpendwa sana, sema mpendwa, punguza mizigo. Kaambia hujui tu mtumishi. Sasa kuna siku nikapata, hajasema ajali. Na Mungu akanionyesha kwamba nimeona usiku, nimepita, nimechubuka, damu zinatoka. Nikajua porini kuna ajali. Nikajikwepa kwepa kwepa porini. Shetani wangu amenitegea mtego. Nimerudi town, kuna daraja linaitwa Mbulumi. Daraja lina down na kupanda. Nikapanda, nilipofika juu nikajust brake vizuri, zinashika zinashika. Nikashuka taratibu. Huo mzigo kuna chenga, roba la chenga chini, alafu kuna mzigo wa kuni juu. Huo mzigo wenyewe hubebi, alafu kuna roba la chini na chenga limepiga kushoto na kulia, limetengenezwa kwa mfumo fulani. Nashuka pale chini, kuna mtu anakuja mbele yangu na baskeli na mkungu wa ndizi. Ninapomkwepa ananifuata zaidi, ninapomkwepa ananifuata zaidi. Mwisho nikapita kwenye ukingo kabisa wa daraja, akanifuata kule kule. Nikajitahidi kumkwepa nikapita, lakini mzigo wake na mzigo wangu vikagongana. Vilipogongana, baskeli yangu sasa ikiwa pembeni, nikaiona ikapanda alafu nikaona inainama kudumbukia mtoni, alafu nafsi ikakata, mawasiliano yakakatika, sikujua kinachoendelea. Nakuja kama kuamka, nakuta nimeshika bomba na ning'inia chini, huku kuna kitu, baskeli imeshuka chini, imezama steering, sababu ilikuwa na mashiki na huko baskeli imekuwa ni namba 8. Kwa hiyo mashiki sema juu ya miamba, alafu niko nagusa, nimesimama juu ya steering ya baskeli. Watu wanasema jamani, hajadumbukia. Niko wapi? Kuna bomba linapita pembeni ya daraja linapeleka maji upande mwingine. Sasa Mungu aliona kwamba hii kesi ni ngumu, akanizima, alafu akanishika taratibu, akanigeuza nikashika bomba, alafu akaniamsha. Nimeshika bomba juu ya daraja, chini maji mto umejaa. Kwa ningetangulia chini, mzigo uje juu ungenimina, ningekufa na maji. Mto ni mkubwa unaitwa Mbulumi. Watu wakaja wakanivuta, wakanitoa, wakaingia wakatoa mzigo, ulingoja baskeli si ngapi ndio uene, lakini baba mtu huyu kilomita za kutosha. Mungu asaidie sana. Yesu akasema hutakufa maana na kazi iko mbele.
Amen.
Wote kufa chuoni lazima utoke ukafanye kazi. Nimepambana na mauti za kila aina. Yesu akasema hufi.
Amen.
Upo darasani lazima utoke uende ukafanye kazi.
Amen.
Ningekufa nisingekuwepo hapa.
Amen.
YouTube wasingenifuatilia sahihi.
Yesu alijua kwamba Mzava anasubiria YouTube, anasubiria Facebook, anasubiria kwenye eneo kama hili. Haleluya, haleluya. Nikutie moyo mtumishi wa Bwana, huwezi kufa kama una kusudi. Mtu mmoja akasema, mbeba maono hafi, aliimba wimbo. Hata kama upite wapi, linda kusudi. Tatizo la wapendwa wanalinda huduma, sio kusudi. Ukilinda huduma unaondoka na maji. Huduma ni nyingi mpendwa, ila kusudi niko mmoja kwa mtu mmoja, sio kwa watu wengi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba, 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 toba inatengeneza mazingira ya mbingu kufunguka, maombi yako yajibiwe. Biblia imesema wazi 15 kwamba sasa nitasikia maombi ya watu waomba mahali hapa. Ukikosea kwenye kanuni, kwenye ardhi na mbingu, utaomba mpaka siku na kufa, maombi hatajibiwa. Utajibiwa maombi ya kula ugali, lakini kuna vitu vitazuiwa. Si kwamba huwezi kuomba, tatizo uko nje ya kanuni ya kujibiwa maombi. Nilipojua kanuni, maombi yangu nilikuwa nafanya 75% ni toba juu ya ardhi yangu na mbingu zangu. Biblia imesema wazi, mbingu itakuwa shaba, ardhi itakuwa chuma. Sasa fikiri, mbingu zako ni chuma, ardhi ni shaba, unapanda kitu kitaota wapi? Mbingu zinanyamaza kimya. Na Mungu sababu alishaweka kanuni yake, hajipingi mwenyewe. Hata ukimhonga kama maombi ya kufunga, sasa hajipingi nafsi yake. Ukimhonga na sadaka hajipingi nafsi yake. Lazima kanuni, maadamu ameweka ofisi ya ukuhani, lazima itumike vizuri. Lazima kama unatamani umuone Mungu akidhihirisha wazi, jifunze kushughulikia ardhi yako usiku na mchana.
Amina.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni yenye nguvu sana. Sema nitasikia maombi, sema lakini anasema nikisikia maombi, sema cha kwanza nitaiponya ardhi yao. Ardhi ikipona, I say kila kitu kinapona.
Amina.
Ardhi ikiumwa, kila kitu kinaumwa. Asema nikiamuru nzige kula nchi, nikiamuru tauni, anasema hayo yote usihangaike nayo, shughulikia tu ardhi. Ikishapona hakuna nzige, hakuna tauni, hakuna kutokujibiwa maombi.
Amina.
Kwa nini Danieli maombi yalizuiliwa siku 21 tulipoanza kule mwanzo? Ardhi iliruhusu, mbingu ziliruhusu, lakini kama umeshughulikia ardhi na mbingu, miungu inakosa kiti katika mbingu zako. Kwa hiyo mbingu zako zinakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nisaidie, maana nitamani ende kwa ufupi, lakini nashangaa kuna watu Mungu anawatafuta. Andika hivi: toba hii hufanyika kwa imani, tukitarajia kuona matokeo ya uponyaji wa ardhi na mji. Toba hii hufanyika kwa imani, tukitarajia kuona matokeo ya uponyaji wa ardhi na mbingu. Toba hii hufanyika kwa imani, tukitarajia kuona matokeo ya uponyaji wa ardhi na mji. Toba hii hufanyika kwa imani, tukitarajia kuona matokeo ya uponyaji wa ardhi na mji. Toba hii hufanyika kwa imani, tukitarajia kuona matokeo ya uponyaji wa ardhi na mji. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata kitu hiki. Mungu ameachilia mafundisho sana ya toba. Sasa kuna kitu kimeingia, watu wamekuwa na maombi sana ya toba, lakini ya mazoea.
Tujifunze kitu kimoja. Wanafunzi wakasema hivi, Bwana, tufundishe sisi kuomba kama Yohana alifundisha wanafunzi wake. Akamwambia, ninyi salini hivi. Ni neno sio neno? Ni maombi sio maombi? Lakini leo nikuulize, kwenye makanisa ya kwenu hayo maombi ni ya imani au ni ya mazoea? Lakini ukiyafuata kwenye ufunuo wake ni maombi, ni nguvu kubwa. Anasema utusamehe dhambi kama tunavyosamehe wengine, naye anasema hivyo, lakini akitoka penda kufanya dhambi anasema hivyo, alafu hajasamehe wengine, inakuwa ni nini? Ni kawaida, ni mazoea. Sasa kuna namna na wapendwa waombaji wameshakuwa na toba ya mazoea, kwa sababu alishafundisha toba, akianza maombi atasukuma toba kama gari ambayo haina breki kwenye mteremko. Lakini ili toba ianze, lazima upate neno la kusemea kwenye hiyo toba ndio anze toba. Ile neno linakupa kuomba toba kwa imani. Sasa kama Mungu amekupa neno, ikiwa watu wangu kwa jina langu tinyenyekesha, umepewa mstari, kunapotembea kwenye toba siku kwa siku, imani inaona ardhi iliyopona mbele yako, ingawa ardhi haijapona. Ardhi inaona mji uliopona wakati haujapona. Kwa hiyo inakusukuma kuwa na maono ya inakupa matarajio ya kitu ambacho hakionekani kwa macho. Kwa imani yako inakusukuma utubu mpaka uone matokeo. Lakini toba unaweza tubu siku moja umeacha. Lakini toba ya imani inakusukuma, inakupa nguvu ya ndani, unaweza kusukuma toba na toba na toba na toba. Kuna siku Mungu akaniambia kaa kwenye toba Mzava. Nikasukuma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu. Kama hivi toba naambiwa bado. Kwa nini? Kaambiwa hivi, baba zako walifanya maagano miaka 400. Unataka toba ya wiki tu umetoka. Unatoka tokaje? Unatoka tokaje? Ardhi imekula sadaka vizazi vinne, sadaka za damu, za makondoo, sadaka za pombe. Kwetu wana ibada mpaka na za pombe na za maziwa, masadaka kibaya, ardhi imeshiba. Wewe unataka tu kwamba nipo kwenye sasa nikitoka hapa imeshakuwa sahau. Lazima ung'ang'ane. Kama Bwana sinyamaze mpaka nimeona uchumi umekaa vizuri. Nang'ang'ana mpaka na mji umekaa, mpaka uone matokeo ya nje. Hujaona toba haijaisha. Lakini kama toba ni ya mazoea, hakuna mzigo. Utatubu kama kasuku tu. Kasuku asema kusikia John, asema John. John ni kitu asema nimesikia ukisema nini, nimesema lakini sijui maana John ni kitu gani. Kwa kitubu kwa sababu umesikia kuna toba haina nguvu ndani. Lakini toba ya imani inakupa maono ya matokeo ya toba yako. Kutang'ang'ana haijalishi huoni matokeo, sema lazima kama Bwana ameniambia itatokea tu. Itatokea. Haleluya. Mimi nimeomba juu ya kupata hivi vyombo. I said Mungu akaniambia omba nikupe vyombo, nikajua vitakuja kesho. Mwaka wa kwanza kimya. Wa pili kimya. Wa tatu kimya. Wa nne lakini mzigo hauishi. Wa tano kimya. Aise, muda ulipotimia vikaja. Lakini sikuacha kuviombea. Nilijua aliyeniambia ni mwaminifu. Sasa Bwana amenipa, amekupa neno mwaka tu nasema labda hakuwa Bwana. Unageuka upande mwingine. Aisee, wewe sio muombaji. Hufai kushughulikia viti vya enzi. Lakini mwenye baba na mzigo kuona matokeo mapya kwake binafsi na familia na ukoo, hawezi kukata tamaa njiani. Isaya 62. Isaya 62 1 hadi 12. Asante Yesu, tusaidie.
62 1 hadi 12 nitakwenda kusoma. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku, ninyi kumkumbusha Bwana. Msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako waliyofanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja, tazama thawabu yako i pamoja nawe, na malipo yake yako mbele zake. Nao wataitwa watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna vipaumbele vya vitu viwili: mji, nchi, mji, nchi. Nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Kwa wewe una nchi yako na mji una nchi. Anza kwa Yerusalemu sitanyamaza mpaka nione. Anasema hutaitwa tena ukiwa, bali utaitwa jina jipya la kupewa na Bwana Mungu wako. Nimewaambia juzi, nilikuwa na kibandiko kinachosema mfukara fukarai, lakini Bwana akakiondoa akaniandikia aliyekumbukwa na Bwana. Kwa hiyo nikitembea ulimwengu wa roho, wacha wakiangalia wanaona mkumbukwa na Bwana, mkumbukwa na Mungu. Hawaoni CV ya Mzava, wanaona mkumbukwa na aliyekumbukwa na Bwana, hawata kasauliwa tena. Kwa hiyo anasema Bwana hatakuacha, lakini anasisitiza, anasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza wala sitatulia mpaka haki itoke kama mwangaza na wokovu kama taa iwakayo. Lakini anasisitiza kwamba ameweka walinzi kwenye kuta, sema hawatanyamaza usiku wala mchana mpaka atakapofanya imara kwa Yerusalemu kuwa sifa. Hiyo sifa umaskini itakayobadilika iwe sifa ya tajiri. Hiyo sifa ya kukataliwa itakuwa iwe sifa nyingine, lakini mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpaka hawatanyamaza. Ameeleza kwamba hatawapa adui zako tena mali zako, nafaka yako hatakula tena adui, lakini mpaka ufikie kwenye mpaka ndio adui hawali nafaka. Sasa wapendwa, wanaanzia ku Bwana wamesema kwa ajili ya Sayuni hutanyamaza wala hutatulia, anaishia hapo, lakini kumbe unaweza ukamfanya nyamaze. Ukinyamaza ananyamaza. Sasa kuna watu mpaka wabustiwa ni wanaomba, jamani, tuna maombi siku tatu, jamani, tuna nini? Sasa ardhi imelaaniwa. Baada ya kujipanga kutibu ardhi, Unang'ang'ana kufanikiwa, hufanikiwi. Sasa kama unatamani kufanikiwa, ni bora punguza muda wa kazi, tenga angalau hata masaa 2 ya toba juu ya hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkulima, nalima. Nimepata shamba jipya, nimelikodisha kule kunaitwa Difinga. Nimepata ile shamba. Kitu cha kwanza kabisa, nina maombi ya kina ya toba ya ile ardhi. Nimekaa kwenye toba kwa muda wa kutosha. Lazima ninajua hii ardhi ilishanajisiwa. Kwa nimekodisha shamba zuri la kulima, lakini uzuri wa nje sio wa rohoni. Kwa sasa hivi na mchaka mchaka wa kutosha maombi ya toba, vibarua nalima na achilia toba. Kazi inafanyika, toba inaendelea. Wanafyeka na achilia toba, wanalima na achilia, sababu ninajua hii ardhi lazima ipone kwanza ndio nipate matunda ndani yake. Amesema mpaka. Sasa ukipata shamba ni kulima na trekta hujaliombea. Aliyekuja alishaweka madhabahu yake na kiti chake cha enzi pale, utafanikiwaje? Hufanikiwi. Nilipata shamba mwaka mmoja maeneo fulani, nikaenda kulima, nikaanza kuomba. Mungu akanipa picha ile shamba. Nikaona ulimwengu wa roho, kuna mtu alikuja akalima pale, akapanda migomba, lakini alipochimba shimo la mgomba, alichimba shimo chini, aliweka kichwa cha kuku, ndo akaweka mgomba akafukia. Kila shimo lilikuwa ni madhabahu. Sasa nimefika, nataka nilime. Bwana akaniambia, mwanangu, usilime kama unavyotaka kulima, shughulikia kwanza ardhi, ipo kwenye mikono ya shetani. Nilisukuma toba ya kutosha, nilima, nilivuna na zaidi ya kuvuna, lakini cha kwanza nishughulikia ardhi. Mpendwa, hata ukipata ardhi ya kukodisha, ukishakodisha ni ya kwako mpaka kodi ishe. Ishughulikie, uimiliki ndio ilime. Bwana Yesu asifiwe. Pia tumalizie, maana sasa maana maombi yanashindikana leo. Pointi ya mwisho, tambua mipaka ya eneo. Tambua mipaka ya eneo. Tambua mipaka ya eneo. Kutoka 9:22-26. Tambua mipaka ya eneo, kama ni eneo la ardhi au eneo la mji. Tambua mipaka. Hapo tunapata maarifa namna ya kushughulika ili utoboze. Popote unapofika nchi ya ugenini, nchi yako utoboze. Kutoka 9:22-26 nitakwenda kusoma. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi ya Misri. Musa akaonyesha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe, na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuweko katika nchi yote ya Misri tangu lilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuweko mashamba, binadamu na mnyama katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea mashambani na kuvunja kila mti wa mashambani. Katika nchi ya Gosheni peke yake walipokaa wana wa Israeli haikuweko mvua ya mawe. Tambua mipaka yako unapotaka kuomba au unapotaka kumiliki. Hili ni taifa moja lina mikoa tofauti tofauti. Ardhi ni moja ya taifa, mbingu ni moja ya taifa.
Lakini wana wa Israeli walipata ufunuo wa kuombea ardhi na mbingu za kwao. Alafu walikuwa na akili, wakachora kabisa na ramani ya mkoa wa kwao unaitwa Goshen. Wakati mapigo yanaachiliwa, mbingu ya Gosheni haikuruhusu mapigo, ardhi haikuruhusu mapigo. Kwa nini? Walijua mipaka ya eneo lao, wakaliombea, wakalitenga kwa njia ya maombi. Sasa wapendwa, kwa sababu anajua kuomba, akianza kuomba na vuruga Tanzania yote mpaka inaisha. Si anajua kuomba, maana mkajua tu toba ya ardhi. Ukimkuta naomba, Baba natubu kwa ajili ya Kigoma, natubu kwa ajili ya Zanzibar. Miungu ikitoka Kigoma na ya Zanzibar na ya Mbeya na ya Wapare na ya Wakinga inakuminya. Yaani unajikuta umekamata kila kona. Nini? Huna nidhamu kwenye maombi. Lazima kama nataka kuomba, kwanza uombe kwa imani. Lazima Mungu akuambie leo omba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Kwa kuwa amekuambia unaomba kwa imani, atakulinda hutapigwa. Sasa huo upako wako ni wa kuombea tu wilaya yako. Unavuruga mkoa mzima. Unapigizwa na kuwa hoi. Neema ya kumiliki ni ya mkoa tu. Ukiingia kuomba unachochea mikoa yote, unapigizwa kisha tena kuomba. Wapendwa Mungu, yaani naona yaani sisikii kabisa, kiriba kimekauka, uko jangwani, umevuka mipaka ya kwako. Kama lazima mimi nasema mimi siku hizi ni mjanja kweli kweli. Kuna mambo mengine hata kwenye kanisa siombagi. Maana wapendwa, wakishasikia kuna maombi, mnapewa nuru mpaka za kuombea, mpaka ombea Afghanistan, ombea si wapi kule kuna vita, kunaitwa wapi kule, ombea Russia, ombea na Urusi, ombea na wapi si kule. Mungu kasema kuna uchaguzi wa Kenya, tuombee na Kenya. Ni kuvuruga kweli kweli, si ni mazoea. Lazima tukae na mambo ya Bwana, tuombee nini wiki hii? Kwa sababu hakuna kutafuta uso wa Bwana, ni kuchakaza tu. Daudi aliomba miaka 3 na nusu hakuna mvua. Ndio akasema hapa ninacheza rafu. Akaambia Bwana, akaambia sema hivi, kisha Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akamwambia, ni kwa sababu ya damu ya Wagibeoni ambayo Sauli aliimwaga ipo kwenye aishughulikie. Hivyo wapendwa, hebu tupige tu hesabu. Hivi ile siku ya kwanza tu mvua hainyeshi, kwani asitafuta uso wa Mungu kwanza? Anapogoma miaka 3 na nusu ya maombi kimya. Kwa amepogoma miaka mingapi hakuna majibu? Mingi. Shida. Tunakwepa kutembea kwenye kanuni ya maombi. Mimi nikitamani niombe kitu chenye mashiko, lazima niutafute uso wa Bwana. Jamani, kuna sala na kuna maombi. Yaani sala unaweza nashukuru, nimevaa kashati kazuri, kasuruali kazuri na kaviatu kazuri, na kushukuru Mungu. Hiyo ni sala, una amani. Lakini umekaba koo unafanya sala, ukifa kama sala haina hakika kama itajibiwa. Umekaba kichomi kimeshika, unafanya sala unakufa isa na kichomi chako. Kuna maombi mengine hayana, yani hayana mazoea. Ukichelewa unakufa. Bwana, hiki kichomi kisababishwa na kitu gani kimenibana kwa staili hii? Anaambiwa ulivuka mpaka kwenye maombi. Omba toba. Mara moja kichomi kimeachia. Wewe kichomi kinakubana wiki hakijaachia. Akemea pepo. Ulilitafuta mwenyewe kuvuka mipaka ya maombi. Ukapigwa nimekubana kihalali.
Uliingia kwenye eneo lake ambapo anamiliki kihalali. Hapo ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni maarifa wapendwa, lazima ujifunze kuelewa eneo lako la kiumiliki. Kama ni familia, chora ramani ya familia, kaa nayo kwenye maombi, na ikiwezekana kabisa tembea, zunguka mipaka yako na toba hata mara 7 kwa siku. Si ardhi yako mtu atakwambia unaloga, ni ya kwako. Jifunze kuombea mipaka yako. Lakini Bwana akikwambia ombea mji, usivuke kwenye wilaya, sukuma pale. Ukipata tena wilaya omba, lakini unapotaka kumiliki na kutawala, kuna sheria ya ulimwengu wa roho. Simama juu hapo hapo ulipo. Leo hatutaabudu, muda wetu umeenda. Ina mikono yako miwili juu mahali ulipo. Hatutaabudu leo. Hapo hapo ulipo nataka tuombe. Ina mikono yako miwili juu mbele za Bwana. Sema, ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, wewe ni Mungu na unabaki kuwa ni Mungu. Ninakushukuru jioni ya leo, umesema nami, nimekuelewa. Naomba nisaidie kutokuelewa kwangu, nisaidie nielewe. Fungua akili zangu, fungua nafsi yangu, fungua ufahamu wangu, niweze kuelewa kile ambacho unataka nielewe. E Mungu uliye hai, nimetambua ili nimiliki ni lazima nitambue nafasi yangu mbele zako. Jioni ya leo ninaomba toba kwa ajili ya kutokutambua nafasi yangu mbele zako. Nilipopita kwenye majaribu, nilipopita kwenye dhiki na misiba, nikajifunga kwa maneno ya kinywa changu. Neno lako linasema umefungwa, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kuna mahali nilipita katika dhiki, katika majaribu, nikasahau ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Nikanung'unika, nikalaumu, nikashutumu, nikashindwa kujua. Kuna wakati Bwana unatupitisha katika dhiki, katika jangwa, ili kutufundisha, ili kutuandaa, ili tunaporithi na kumiliki tuwe unyenyekevu, tusiwe na kiburi, tusiwe na majivuno, ili tupate kujua hatuwezi, maana si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Ee Mungu uliye hai, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili yangu, maana manung'uniko yana adhabu ndani yake, kulaumiana kuna kuhukumiwa. Ee Mungu uliye hai, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya nafsi yangu, ninaomba toba pale ambapo nimejinasa mimi mwenyewe kwa maneno ya kinywa changu, nikajiona mimi sifai, nikajiona mimi ni duni, nikajiona mimi si kitu. Neno lako linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Nimekuwa hivi nilivyo, maana ndivyo nilivyojiona, na adui zangu wameona vile ambavyo nilivyojiona. Wana wa Israeli wale wapelelezi walivyojiona nafsi zao kama panzi, na adui zao ndivyo walivyojiona, walivyowaona. E Mungu uliye hai, ninaomba toba kwa ajili yangu, maana mimi mwenyewe nimejifunga kwa maneno ya kinywa changu. Leo naomba toba, naomba damu ya Yesu ikafute kila rekodi, kila rekodi mbaya iliyo rekodi kwenye ardhi yangu, ile rekodi Piga ile rekodi inayonipiga, ile rekodi inayozuia nimiliki juu ya nchi. Ardhi yangu imeandika habari zangu, ardhi yangu imesikia niliponung'unika, imesikia nilipoongea nikajifunga. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi yangu na mbingu zangu. E Mungu uliye hai, jioni ya leo ninaomba neema, ninaomba rehema, unirehemu, unifadhili. Neno lako limenipa ufahamu ya kwamba haijalishi ninapita wapi, maadamu nimeokoka bado ni mtoto wa Mungu. Haijalishi kuna majaribu, haijalishi kuna misiba, hainipasi kukata tamaa, maana Bwana Yesu umeshinda, umeshinda, na mimi umenipa kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. E Mungu uliye hai, ninarudi kwenye nafasi yangu, ninarudi kwenye nafasi yangu, ninarudi kwenye nafasi yangu. Ninaomba toba jioni ya leo kwa ajili ya mji wangu ninaokaa, maana wamesema unatafuta mtu mmoja wa kusimama kwa ajili ya mji na unausamehe huo mji. Ninaomba toba kwa ajili ya mji wangu, ninaomba toba kwa ajili ya ardhi yangu, ule uovu uliosimama katika ardhi na katika mji unaotoa uhalali wa kiti cha enzi cha miungu kumiliki na kutawala. Jioni ya leo ninaomba toba, sio uhalali wa kiti cha enzi cha miungu. Ninaomba toba, sio uhalali wa viti vya enzi vya miungu. Ulipewa uhalali kwa sadaka, vilipewa uhalali kwa ibada, nami leo ninaomba toba juu ya kila ibada iliyofanyika katika mji wangu, kila ibada iliyofanyika katika ardhi ya mji wangu, hata viti vya enzi.